Lazima mchezaji mwenyewe akubaliane kwamba wakati wangu wa kufunga bado, tuanze kumpokea na namna ambavyo anacheza, atafunga tu, kwa sababu naamini Steven Desse Mukwala ni miongoni mwa mastraika ambao kwa Simba walikuwa wanawahitaji. Ukiangalia anaitwa kwenye timu yake, lakini katika mechi ambazo amecheza pale Uganda 18 alifanikiwa kufunga magoli 14. Kwa hiyo unaona ni striker wa aina gani. Inawezekana mazingira ya kimchezo kwa hapa Tanzania ndo bado anamsumbua, ama kama kuna mtu amechukua viatu vyake basi anapaswa kuvirejesha, kwa sababu anacheza, anafanya kila kitu vizuri, lakini kinachobaki ni kuweka mpira wavuni. Lakini wakati mwingine unaweza ukasema ni pressure ambayo aliingia nayo. Matarajio makubwa wakati mwingine kwa mchezaji yanamfanya abebe pressure kubwa ambayo anaweza kushindwa kuhimili. Tumeona amekuja Skudu Makudubela, kina Augustine Okrah akija na matarajio makubwa, lakini baadaye tukaona namna ambavyo walistruggle kuweza kudhibitisha kile walichonacho. Lakini wamekuja kina Ateba ambao walikuwa wanakataliwa, yani kile ambacho alikuwa anakifanya akiwa timu aliyotoka, kwa maana hakuwa na magoli mengi sana, lakini alikuwa anaongoza kwa assist. Wengi wakaona kwamba si mchezaji ambaye anapaswa kucheza kwenye timu kama Simba, lakini mwishoni akaweza kubeba zile kama changamoto, tunaona anafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani ni mchezaji ambaye anahitaji muda kama ambavyo wengi wanahitaji muda, kwa sababu si kila mchezaji ambaye unamsajili kwa wakati huu anaweza akaingia kwenye mfumo moja kwa moja.
Simba dhidi ya Yanga, Simba dhidi ya Tanzania Prison, lakini leo Simba dhidi ya Namungo. Tofauti yake iko wapi? Au kuna kitu kimeongezeka ndani ya Simba?
Kama ambavyo nimesema, Simba kama wataishi kwenye maisha ya aina ya wachezaji walionao, wataishi kulingana na wachezaji walionao, inawezekana wakafanya vizuri sana kuliko ambavyo watajiweka pressure ya kujifananisha na Young Africans ambaye ana wachezaji wengi sana kwenye wenye ubora wa kulingana, lakini pia wengi wao wana muda mrefu sana kwenye ligi ya NBC Premier League kuliko Simba ambao wengi wao, kwa mfano kama mechi za ugenini, kwa maana mikoani, Simba wengi wao wachezaji wamecheza ni mara yao ya pili ile mechi ya juzi. Kwa hiyo unaona Simba kama wataishi kwenye aina ya wachezaji walionao, wataishi wao kama wao, inawezekana wakawa na timu nzuri sana kuliko ambavyo watatamani kujilinganisha na Young Africans. Kwangu mimi nadhani hakuna mabadiliko makubwa sana ukizingatia Young Africans ni mpinzani ambaye alikuwa ana kila kitu cha kumfanya huenda aibuke na matokeo kama ambavyo imekuwa, lakini kwa changamoto ambayo alitoa Simba unaweza kumpongeza na aina ya wachezaji alionao. Hakuna kilichobadilika, kilichobadilika ni wapinzani ambao wamecheza nao. Amecheza na hizi timu mbili kama Namungo leo ni timu ambayo kwa Simba inaingia kama underdog, lakini unaposema Yanga na Simba,
Lakini alikuwa anawasumbua miaka miwili hii, wanatoka sare mara nyingi.
yes, maana yake kwanza hapo utapongeza maboresho ambayo yamefanyika kwa msimu huu, aina ya wachezaji ambao wameletwa. Kwa hiyo kwangu mimi mabadiliko labda ni aina ya wapinzani ambao wamekutana nao kwenye hizi mechi za mwisho. Yes, wamecheza na Tanzania Prison, leo wanacheza na Namungo. Na wote tumeona hizi timu zinaingia kama timu ya pili kwa Simba. Tofauti unavyomfananisha na Young Africans, ni wote ambao wako kwenye level moja ya kiushindani na sifa za kiuchezaji ni kama zinalingana.
Kitu kinachofuata JKT, na unaisoma JKT ilivyo, unahisi itakuja kuchuana vikali na Simba mnyama?
Kila timu inapoingia kwenye mechi matarajio ni kushinda. Kitu kinachokufanya ushinde ni quality ulionayo. Unapomtaja JKT Tanzania na Simba utagundua kwamba Simba ni bora zaidi ya JKT Tanzania. Labda tusubiri zile dakika zenyewe 90, namna ambavyo kunaweza kukawa na maajabu na namna ambavyo kocha anakuwa amejiandaa, ukizingatia kuna wachezaji wengi sana ambao ni wazoefu kwenye timu ya JKT Tanzania, wengi wao wamepita pia hata Simba Sports Club. Amtaja mchezaji kama John Raphael Bocco, kina Hamis Said Ndemla, ni wachezaji ambao wanaijua vizuri Simba. Hata leo kwenye mechi dhidi ya Namungo walikuwepo kina Erasto Nyoni, Meddie Kagere. Hao wote ni wachezaji ambao wana muda mrefu kwenye ligi na wanajua namna ambavyo Simba inaendeshwa wakiwa kipindi hicho akiwa Simba. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ngumu sana, lakini matarajio ya Simba ni kwenda kupata alama tatu, na kama wanazipata alama tatu wanaendelea kujiweka kwenye eneo zuri. Unaona makelele yote ambayo yalizungumzwa baada ya dabi, lakini baada ya Simba kupata matokeo ya leo huoni makelele kwa maana ya kuhusiana na marefa. Mimi naamini kama una wachezaji bora, unafunga magoli mengi, lawama za marefari zitakuwa ni ziada.
Kwa pale tu kama amevurugwa ndo maana yale.
Yes, matarajio ya kupata matokeo mbele ya Young Africans kila mmoja wa shabiki wa Simba anatamani, lakini namna ambavyo anaweza kupata ndio imekuwa mtihani. Kwa hiyo kwa Simba hadi hivi sasa nadhani kama ambavyo nimesema, waishi kwenye maisha ya aina ya wachezaji walionao, waache kujifananisha na Young Africans, itafanya vizuri sana. Naamini Simba msimu huu si timu ambayo unaitazama kwa aina ya wachezaji ilionao inaweza ikarudi bila ubingwa.
Yaani kwa namna yoyote iwe ligi kwa maana ligi ya NBC Premier League, kombe la shirikisho barani Afrika, CRDB, kwa namna yoyote Simba lazima arejee na ubingwa msimu huu.
Mimi huwezi kunikumbusha Budo lini alipoteza mpira wakati anapasia. Budo anapoteza mpira wakati anashambulia kutaka kufungua ngome ya mpinzani, lakini hajawahi kukosea wakati anashambulia. Budo ana pasi zinazolazimisha timu iwe na kasi. Unazifahamu pasi hizo? Yaani ikija kabla hajafanya jambo lolote inaachiwa mapema, maana yake anakuonyesha na aliyekupa uachie mapema. Na ubora wa Budo ndio ulisababisha kutengeneza athari nyingi mbele na utasababisha siku wa mabingwa. Lakini tukirudi kwa Mlokole Kagoma, ukarudi na Hamza, hii ndio ilisababisha mwalimu wa Yanga kufanya sabu ya watu ambao walikuja kutupress. Yeye hakupata sabu ya lazima, sisi tumepata sabu za lazima. Na tayari watu ambao walikuwa wanaweza kuzuia eneo la beki anayekaba juu, mnaita kiungo mkabaji, na eneo la mtu wa kati, kwa sababu jana walikuwa wanapishana.
Baada ya kuona madhaifu ambayo
Mimi Simba ukiniuliza namba 4 na 5 sizijui, labda wewe kama unajua kuna siku utanisaidia. Naona wakiwa wanapishana kupeana majukumu kwenda kukaba, kwa maana kuna maeneo Hamza atakuja kubaka kama namba 5, kuna maeneo Shamalon Fondo fundi wa mpira beki bora Tanzania anakuja kukaba kama namba 4. Itategemea mashambulizi ya maadui yanakujaje. Umeona bana, mimi kwa wachezaji kusema kweli sina ambaye naweza kumlaumu, ni wasifu na niwatake wachezaji wa Simba, wanatupa raha pamoja na kupoteza matokeo haya, lakini tunapata raha kuiona timu yetu iko imara, timu yetu inasemeka. Mimi natamani mechi inayofuata Simba iwe hata kesho. Kuna muda ni kwa sitamani kuiona Simba. Mimi kuna kipindi kusema kweli nilikuwa naishia kubaki ndani tu kuangalia mpira na sina maoni, lakini kwa Simba hii nifuate kila muda nitakuwa na maoni, na haitotokezea kwa kanuni sahihi ya mpira Simba ikaadhibiwa. Nimeeleweka sijui? Yaani management wameamka sawa sawa.
kwamba nidhamu ya wachezaji wako vizuri.
Ndio jana tumenajisiwa na sheria mbili. Tumenajisiwa na sheria namba 5 na 6. Sawa sawa eh? Sheria namba 5 inamtaja muamuzi wa kati Kayoko, sheria namba 9 inawataja waamuzi wa akiba. Nimekwambia nina shaka hata goli tulioadhibiwa mpira ulianzia kutokea nje. Maana yake mshika kibendera hakuwa sawa sawa. Na nikithibiti hili ni kweli nitakuja kukwambia naye yumo. Saizi naogopa tu kwa sababu sijaiangalia, lakini atanisaidia Othman Kazi. Kwa jana mchezo hatukuadhibiwa na Yanga. Yanga walishindwa kabisa kutuadhibu. Tumeadhibiwa na sheria namba 5 na 6. Ndio zimetuadhibu jana, na tunashukuru, ni sehemu ya mpira, hatuwachukii. Ni binadamu wamekosea, ila tunawaomba watende haki. Tuna shida na kombe, watutendee haki tu basi.
Ana fitness ya hali ya juu, ni mchezaji ambaye anatakiwa cha kufanya ni utulivu tu, aongeze umakini na utulivu. Otherwise kujiposition anaweza, kumiliki mpira anaweza, kupiga chenga 3 against 1, 2 against 1 anaweza, kukokota mali anaweza, kuisumbua defense ikose utulivu anaweza. Ni mchezaji ambaye anachotakiwa kuongeza ni umakini tu na utulivu wa mindset, kutulia, kujua kwamba hapa nilipo na mpira nini cha kufanya kwa wakati husika kwenye eneo gani. Hicho tu ndicho ambacho amekosa sasa hivi. Kwa hiyo mimi natumaini haya mapungufu madogo madogo ambayo anayo, kwa sababu anaendelea kupata game time, anapata kupata nafasi kwenye mchezo, atakuja kugain momentum na atarejea kwenye ubora ambao tulimuona wakati tunamsajili msimu huu dirisha kubwa.
Performance ya Charles Ahoua unaizungumziaje?